Jaji Mkuu David Maraga hii leo yuko katika kaunti hiyo kwa ziara inayoangazia utendakazi wa idara ya mahakama.
Mwanahabari wetu Martin Munene anafuatilia taarifa hii na sasa tunaungana naye moja kwa moja kutoka Nyeri.
Naam, asante sana, na bila shaka unatupata moja kwa moja kutoka kaunti ya Nyeri. Mahali ambapo nimesimama sasa ni nje ya mahakama ya kaunti ya Nyeri ama mahakama kuu ya kaunti ya Nyeri, na kama unavyoona nyuma yangu utaona kuna baadhi ya maafisa wa mahakama ambao wanamgoja jaji mkuu aweze kufika hapa ili waweze kujadiliana. Vile vile niseme kwamba kwa sasa jaji mkuu ndio huyu naarifiwa kwanza anafika, utamuona akiweza kufika hapa, naarifiwa kwamba anafika tu hapa aweze kupata picha moja ama mbili ili waweze kuendelea kutoka hapa. Niseme kwamba jaji huyu amefika katika kaunti hii ya Nyeri leo kuangalia shughuli za kazi inavyoendelezwa katika utendakazi wa mahakama katika kaunti hii ya Nyeri. Jambo la kwanza ni kuwa ameweza kukutana na majaji katika mahakama hii. Vile vile hapo awali aliweza kukutana na gavana wa kaunti ya Nyeri, Gavana Mutahi Kahiga. Ninaarifiwa kwamba katika mkutano ule wake na gavana aliweza kuahidi kwamba watakuwa wakiangalia jinsi ya kufanya kazi kuhakikisha kwamba kesi za kaunti zinasikizwa haraka. Na pale gavana akasema kwamba watatoa ardhi katika eneo bunge la Kieni ambapo atakuwa ama mahakama itakuwa ikijengwa. Niseme kwamba katika kaunti ya Nyeri, katika eneo bunge sita za kaunti ya Nyeri, nne ziko na mahakama, lakini mbili ikiwa ni Kieni na ingine Tetu hakuna mahakama, na pale watakuwa wakiangalia jinsi ambavyo wataweza kujenga mahakama. Na kutoka hapa naarifiwa kwamba jaji huyu atazuru eneo la Mukurweini na katika na eneo lingine katika mji huu wa Nyeri ama kuangalia kazi ambayo imekuwa ikiendelea ambayo ni kazi ya ujenzi, na nitajaribu tu kwenda nione ama tutaweza kupata gumzo na yeye labda moja ama mbili, tujue ana yapi ya kusema. Lakini naona anaelekezwa tu, anaendelea kupiga picha, lakini niseme kwamba ako katika kaunti hii ya Nyeri kwa ziara ya kazi, kuangalia jinsi kazi inavyoendelezwa katika kaunti hii ya Nyeri. Na mbali na hayo ameweza kufika hapa ili aweze kuzungumza na viongozi ambao ni wa kaunti hii ya Nyeri, na pia aweze kuzungumza na majaji ambao ni majaji ambao wanafanya kazi katika kaunti hii ya Nyeri. Na leo ameshafanya mkutano na gavana, pia vile vile amefanya mkutano na majaji, na pia vile vile amefanya mkutano na watu ambao wanafanya kazi katika mahakama ya Nyeri na watu wengine. Na tutaweza tu namuona hapa, sijui ama naona anaelekezwa, sijui ama tutaweza kumpata tu tuweze kuzungumza naye kidogo tu, sijui ama tutaweza kuzungumza na jaji mkuu. Wananiarifu kwamba tumruhusu aendelee kwanza na ziara ambayo anaendelea nayo. Niseme tena tu ama nirudie tu niseme kwamba jaji huyu amefika katika kaunti hii ya Nyeri kuangalia shughuli za jinsi kazi inavyofanywa katika kaunti hii. Amekutana na maafisa wa mahakama, hivi sasa anakutana na wakazi wa eneo hili la Nyeri, wakazi ambao wamefika hapa ili waweze kupata kesi zao zikisikizwa. Kama unavyoona anawasalimia baadhi ya watu ambao wako katika mahakama hii, wakazi tu wa Nyeri, ili waweze kumpa sauti ya jinsi mambo yanavyoendelea. Na naarifiwa kutoka hapa atakuwa akiendelea kuangalia hali ya nyumba ambayo inajengwa ama mahakama ambayo inajengwa katika kaunti hii ya Nyeri. Kutoka kwangu sina la ziada ila tu kufuata tuweze kujua atasema yapi haswa kwa masuala ya mahakama katika kaunti hii ya Nyeri. Niseme kwamba kesi ambazo ni nyingi sana katika kaunti hii ama katika mahakama za Nyeri huwa ni kesi ambazo zinahusiana na ardhi ambazo huchukua muda, na labda kuongezwa kwa idadi ya mahakama katika kaunti ya Nyeri itasaidia kuhakikisha kwamba watu ambao wanatafuta ama wanajaribu kupata kesi zao zikisikizwa, basi wataweza kufanya hivyo ama wataweza kupata ile nafasi. Kama unavyoona anaendelea kuzungumza na baadhi ya wakazi wa eneo hili la Nyeri ili waweze kumweleza yao ni yapi. Na sijui ama nimuulize tu ama ataweza kusema jambo tu kwa kifupi tu, labda jaji mkuu, kama utaniruhusu tu kwa kifupi aweze tu kutueleza. Naona unazunguka katika mahakama ya Nyeri, najua sikuwa nimekuarifu hapo awali, lakini tu kwa kifupi tu labda jaji mkuu utueleze ziara yako ya Nyeri ni ya nini?
Kama jaji mkuu, asante kwa nafasi hii. Kama jaji mkuu, Kazi yangu ni kutembelea stations ya nchi yetu sote wakati niko na nafasi kujua ni nini kinaendelea kwa kila station. Kuzungumza na wananchi ambao wamekuja kotini, kuzungumza na watu yangu ambao wako kwa hiyo station na hata wananchi wenyewe. Saa ingine tunataka wakati tunazungumza tunataka kuelewa ni shida gani ya vile tunawahudumia. Unajua huwezi kuhudumia watu ambao hujui shida zao ziko namna gani. Kwa hivyo hiyo ndio mimi nafanya. Nimekuja hapa sijakuwahi napata nafasi ya kuja Nyeri, nimepata nafasi leo, lakini tunaenda zaidi, tunaenda Mukurweini kuona mjengo ambayo inaendelea huko. Asante.
Na labda jaji, katika kaunti hii ya Nyeri kumekuwa na kesi nyingi sana sana za shamba, na labda tunaarifiwa kwamba labda umepata ama gavana amesema kwamba unaweza pata shamba katika eneo bunge la Kieni. Labda tutaweza kuona idadi ya mahakama katika kaunti ya Nyeri hivi karibuni ikiongezeka ili watu zaidi waweze kupata nafasi ya kesi zao kusikizwa.
Yes. Makesi ya mashamba yako mingi kwa makoti yetu nchi yote, sio Nyeri peke yake. Na tunajaribu tuwezavyo kuyafanya. Kitu tunafanya wakati huu ni kupeana mamlaka kwa magistrates. Unajua iko makesi ingine ambayo ilikuja inakuwa kwa high court, na unajua tuko na judges wachache. Kwa hivyo kitu tumefanya, tumepatia magistrates mamlaka ya makesi ya mashamba ambao sio karibu almost up to about 5 million and less, so that they are dealt with na magistrates. Lakini mwishowe kitu inahitajika ni kuwa na judge wa kutosha, na hiyo ndio tunazungumza, lakini hiyo inahudumiwa. Tumezungumza na central government, tunataka kuajili jaji wa kutosha washughulikie makesi ya mashamba na makesi mengine. Kesi zinakuja kotini, mtu ambao wanapishana kitu kidogo inakaa kotini miaka 10. What are we talking about? Hiyo ndio tunajaribu, tunataka kuona vile tunawezavyo. Na vile niliahidi wananchi, makesi ya 5 years na juu tunajaribu tuwezavyo tuyamalize mwisho wa mwaka huu. Tukiyamaliza tunataka kuendelea mwaka ujao. Sasa tunaendelea ile makesi ya inaanza inataka kufika miaka 5 au miaka 4, tuimalize hiyo wakati tunaendelea na ile ambayo inakuja, ili mtu akileta kesi kotini imalizike upesi iwezekanavyo, ili watu waendelee na shughuli zingine. Hutaki kukaa kotini na kesi ambao inakaa huko, pengine watu wengine wanakufa wanaacha hiyo kesi hapo na watoto wao, ingine imeendelea, hata wachukuu ndio wanaendelea na hiyo makesi.
Na labda nikimalizia, jaji mkuu, kumekuwa na suala la hela kwa idara yako. Kwa mfano tumesema ama tumeona kumekuwa na pesa hazitoshi, umekuwa ukisema hivyo. Labda mipango ambayo unayo kuhakikisha kwamba Wakenya wataweza kesi zao kusikizwa haraka, unataka jaji wengine waajiriwe, labda kukosa pesa kutaathiri mpango huu?
Hiyo imeathiri tayari. Hiyo imeathiri tayari kwa kukosa, sababu hatuna pesa ya kuajiri jaji ambao wanatosha. Lakini hiyo tunashughulikia na central government, tunazungumza na parliament, tunataka kuona vile tunaweza kusuluhisha hiyo. Unajua pesa haitoshi kila pahali. Kila pahali, na tunaambia central government, parliament, wakati wanagawa pesa wajue mahakama ni muhimu. Mahakama ni muhimu kwa uchumi wetu, mahakama ni muhimu kwa kazi ambayo tunaendelea nazo. Watupatie ile sehemu yetu ya kutosha na sisi tuendelee na kazi.